Tessy, by the way, congratulations. Unafanya poa katika eneo lako ambalo unafanya, na nimeona pia katika upande wa kuigiza and stuff like that. But mic iko inaongea, mbona kama sikusomi fulani hivi? Oh yeah, oh yeah.
Okay.
Kizazi, au sio? So katika kila kitu ambacho unakifanya kunakuwa na changamoto nyingi pia zinajitokeza along the way, na katika kila hatua ambayo unataka kupiga kuna kitu kingine kinatokea. Moja kati ya quote ya Pac alisema, "It seems like every time you come up something happens to bring you back down." Ulikuwa na move nzuri sana, ulikuja na ofisi moja kali ya kizazi sana, very well decorated kwa ajili ya mambo ya urembo, wasichana and stuff like that. Lakini kama mwezi hivi nadhani kama miezi miwili or some, ikatokea issues ambazo mpaka leo tulikuwa tujui nini exactly kimetokea. Inarudi ile kauli kwamba ukitaka kupiga hatua yet changamoto zingine zinatokea. Nini kilitokea katika ofisi yako mpaka ikaharibiwa vile, ikaonekana kama vile labda kuna haters ilivyokuwa inatafsiriwa, kuna watu ambao wengine ni wanao au walikuwa wanao, mkaja mkazinguana, afu wakaja wakakufanyia kwenye ofisi yako, akavunja vioo, akavunja kila kitu, na ni kama vile wamekurudisha nyuma sana. What happened?
To be honest, mimi mwenyewe sijui ni nani ambaye amefanya hivyo mpaka leo. Issue iko chini ya uchunguzi zaidi. Lakini I can say ni haters kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu kikubwa kama kile kama anakuwa hana chuki na wewe. So mpaka leo siwezi kusema kama ni mshikaji ama ni nani kwa sababu sijui ni nani amefanya.
Oh yeah.
Yeah.
Baada ya wewe mwenyewe kufanya uchunguzi na kuangalia mazingira, unaweza ukawa unahisi labda watu, unaweza ukawa unajua issues.
Siwezi kumuhisi mtu kwa sababu unaweza ukamuhisi mtu ukajikuta unachuma dhambi. Mara nyingi wanasema anaibiwa ndo huwa anachuma sana dhambi. So sitaki kumuhisi mtu kwa sababu itanijengea chuki kwa watu wengi.
Oh yeah, nataka nikuulize ili personal kidogo. Ilionekana kuna ukaribu wewe na Irene Uwoya, lakini pia baadaye ikaonekana kama vile huo ukaribu haupo tena, umezima hivi. Again ikaanza kuonekana kama kuna misunderstandings ambazo watu hawajui nini ambacho kilitokea na ule ukaribu kama ukawa umepotea. Na issue hizi especially kwenye mitandao ya kijamii watu wana maneno yao mengi sana. Wengine wanaanza kuconnect dots kama vile mliingiliana kwenye sehemu ambazo mtakiwa mkutane and stuff like that, ndio ikasababisha kama Irene akuminyie hivi, akudelete and stuff like that. Kitu gani kilitokea ule ukaribu wenu ukafa?
Kwanza sijawahi kudeletiwa and then sijawahi kupita sehemu ambayo sitaki kupita. I think inafika tu time mtu unaamua kuishi maisha yako. Unaamua kuchagua nini sahihi kwenye maisha yako. I think nilifika kwenye muda huo, ndo maana sijawahi kusema chochote, siongei chochote, kila mtu anaongea kile ambacho anakijua yeye. Lakini I think nilifika tu muda ambao nahitaji kuishi maisha yangu.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi. Mshana, what you got? All right. Wakati Mshana anaendelea kucheki na wanafunzi, right about now Tessy, nataka nikulete kwenye big screen. Actually hii ni pick challenge. Ni challenge ambayo wewe ndo majibu yake unayo. Nitakuwa na display picha hapa kwenye screen na utanipa majibu based na hizi picha zenyewe jinsi zilivyo na jinsi ambavyo wewe mwenyewe unaelewa exactly nini ambacho kinaendelea. So take a look at the big screen right now. Then nataka uniambie hawa ni kina nani kutoka kwako, by the way, kabla mimi sijakutajia, alafu swali langu litakuja.
Mbosso na Aslay.
Kati ya hao ni msanii gani unamkubali sana?
Nichague mmoja.
Pick one.
Aslay.
Oh yeah. Kizazi. So let's go on to the next one, au sio? Haina maelezo mengi sana, haina details nyingi sana. Inatokea unatakiwa upige vacation moja ya kizazi sana, ya kinyama sana. Hii itakuwa na kipengele B by the way hiyo swali. A, Dubai, Paris, wapi utapendelea kwenda?
Paris.
B, utapendelea kwenda na msanii gani au star gani wa kiume?
Msanii wa kiume.
Yeah.
Aslay.
Oh yeah.
Jamani.
Oh yeah.
Sema ngoja tumalize afu mimi nitakuja na swali langu hapo hapo.
Oh yeah. Seems like pia unapenda magari, right?
Twende.
Yep.
Penda magari sana, kizazi and stuff like that. So let's go on to the next one again. But before tujaenda kwenye mandinga, hapa kuna Lin na kuna Tunda again. Official Lin na Tunda.
Okay.
Nani kati ya hawa sio mwanao kabisa? Hazihivi.
Hakuna.
One. Lazima kuna mmoja, ni kuna kapasenti kama kanaingia hivi.
Karakata.
Yaani wote naivana nao kwa level sawa.
Lazima kuna mmoja. Nani anaiva sana? Nani ambaye haivi kabisa?
Irene ndo mwanangu sana.
Oh,
Yeah.
Tunda zivi kabisa.
kizazi kabisa. So let's go on to the next one again.
No.
Hivi sana eh?
Yeah, so sana.
Au zilikuwa zamani au sio? Sasa here comes my question. Hawa jamaa unawajua. Chris Brown, Chris Breezy and Trey Songz. If you were to date at least for one week, kama at least kwa wiki moja tu ingekuwa kudate moja kati hawa angekuwa ni nani?
Trey Songz.
Mr. Take Your Girl.
Big Sunday Live.